Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Nisike mambo mengi sana, nianze moja kwa moja sababu darasa la leo ni refu kidogo, nitajitahidi liwe fupi, lisichukue zaidi ya dakika 10, iwe ndani ya dakika 10. Nikisema niende kama lilivyo nitachukua hata dakika 30 au 20 na kitu. Acha nikimbize liwe ndani ya dakika 10, ndani ya inshallah. Pichani hapo ni faida. Hilo ni jina la Mwenyezi Mungu, ni jina kubwa mno, ni jina ambalo lipo katika Suhufi Ibrahima, katika msahafu wa Nabii Ibrahimu, katika majina ambayo wametumia manabii wetu akiwemo Nabii Ibrahim na wengineo. Ni jina lenye mkusanyiko wa majina, mkusanyiko wa herufi ngapi? 11, herufi 11. Hilo jina linaundwa na herufi 11 ambazo zina siri kubwa ndani yake, na herufi hizo zimetawala ulimwengu huu. Ndizo herufi ambazo zinatawala ulimwengu huu katika nyanja zote nne za ulimwengu huu. Jina hilo si lingine ni Ahamun Sakakun Haliun Yasun. Ahamun Sakakun Haliun Yasun. Nimewahi kutoa darasa lake kwa nyuma nikieleza jina hilo, lakini leo naelezea katika upande wa kutengeneza pete yake. Sawa eh? Jina hili linaundwa na herufi 11 ambazo zimekaa katika mafungu yafuatayo, katika asili nne za ambazo asili hizo ndio zinatawala dunia hii na ulimwengu huu. Asili ya kwanza ni asili kuna herufi za mwanzo zinatawala anga na upepo, kwa maana mawasiliano, viumbe wa angani kwa ujumla. Kuna herufi zinatawala moto, kwa maana zinatawala upande wa joto, umeme na moto kwa ujumla. Kuna herufi zinatawala maji, mito, bahari, maziwa, kila aina ya chemchemu, maji yote ambayo yanahusika yanaitwa maji. Na kuna herufi zinazotawala ardhi, udongo, ardhi hii. Sasa herufi hizi zifuatazo, mfano ahamun za mwanzo hizo, ahamun hizi ni herufi zinazotawala upande wa joto na moto. Masuala yote yanahusika na umeme na yote yanahusika na hali ya moto moto na joto yote, herufi hizi ndizo zinatawala. Kuna vyombo vya moto vyote, vyombo vya moto, hizi herufi zinatawala upande huo kote huko, makompyuta, magari, hata kwenye simu pia, simu inatumia umeme, joto, moto, mioto yote, haya majina yanatawala huko. Lakini pia herufi ya ahamun, baada hapo na majina anasema herufi zinasema zinaunda jina sakakun. Hizi sakakun zinatawala hewa, anga, mawasiliano. Hizi herufi zinatawala upande huo, upepo na hali kadhalika, vimbunga. Herufi hizi zinatawala katika upande huo, hizi sakakun. Ama herufi zingine katika jina hili, hizi halun, halun hizi zinatawala maji. Kwa maana halun na maana kwamba he, lam na aini. Halun zinatawala maji, maji yote, bahari zote, bahari saba zinatawala mito yote na maziwa yote na chemchem zote, kwa kifupi. Sawa, hizi herufi ni ndio zinatawala upande huo. Na za mwisho ni herufi Yasun. Katika jina hili Yasun, Yasun zinaunda neno jina linaloitwa Yasun. Yasun ni jina ambalo linatawala upande wa udongo, kwa maana ardhi zote saba, milima, mabonde, udongo wa aina yoyote ile, ardhi hii kwa ujumla imeshikiliwa na majina haya. Haya majina yanapatikana yanatawala upande huo, yanatawala upande huo wa ardhi. Kwa hiyo ahamun inaunda herufi alif, he na mim, kama unavyoona kwenye mchoro hapo. Jina hilo na ndio hivyo. Saka kun, jina hili linaunda herufi tatu ambayo ni sin, kaf na kaf ndogo.
Halun ni jina lino na herufi he, he ndogo, lam na aini. Na hili Yasun, jina hili linaundwa na herufi ye na swadi. Kwa hiyo kwa jumla herufi hizi ama majina haya katika kategori hizo nne kwa pamoja yanaunda jina linalosomeka Ahamun Sakakun Halu Yasun, jina lenye herufi 11 ambayo lipo katika msahafu wa Nabii Ibrahim. Sasa huo ulikuwa utangulizi muhimu na muhimu sana. Twende pamoja, usikate tamaa mpaka mwisho. Kuna faida nzuri sasa naingia ile faida yake sasa naingia. Hii ni moja ya matumizi ya jina hili. Baada ya kulijua jina hili na utawala wake katika ulimwengu huu. Kwa jina hili ukitengeneza pete yake, wafu unaona hapo pichani, wafu huo ukachongwa kwenye pete au ukachongwa kwenye kidani kama ambavyo unaona hapo, upate kibati kama hivyo, inatakiwa cha shaba au cha silver au kibati cha risasi. Wazee wetu watumia sana vibati vya risasi na vibati vya shaba. Risasi, tafuta, unajua risasi ile madini ambayo wanachomelea kwenye redio, vitu vya TV nini, wanatumia kukuunganishia. Anakuwa na ile biti. Sasa hivi wanatumia biti, zamani wanaweza kutumia kichwa shoka ya kwenye moto, shoka ya kwenye moto, ambao wanatumia kuungia mabati na vinginevyo. Sisi kuna ile biti ya umeme ile inakuwa ya moto. Fundi anaweka pale sehemu kwenye waya, anataka achomelee, anagusisha, inayuka, akiachia kikauka, ishashikilia waya na kifaa. Ile ndio risasi. Sasa ile unatengeneza bati, yani uso wa huo unaotaka wewe, iza wa duara ama wa mraba kama huo, ama unachonga pete yake ya risasi, pete ya risasi. Umeelewa eh? Ile nayo ina siri kubwa sana, madini yale yana siri kubwa mno ya risasi. Ama una pete uso wako wa silver ama uso wako wa shaba. Ile risasi ni bomba zaidi, hata shaba pia ni bomba zaidi. Silver haina shida, lakini wazee wetu tumia sana risasi, sana sana risasi. Basi inachongwa, inanakshiwa kwa sonara sura hiyo, wafuku huo. Baada ya hapo sasa, wafuku huu unasomewa hilo jina. Sisi vizuri. Unaingia ndani, unauning'iniza wafuku huo ukiwa na kamba yake ambayo unatumia kuvalia kama hiyo kidani, kama hivyo kibati hicho unaning'iniza na uzi ama kamba yake ambayo unatumia kuvalia. Lakini kwa pale ning'iniza kwa uzi mweupe ni vizuri zaidi. Au kwa kamba ambayo ushaweka wewe, kamba nyeusi kama inaonekana hapo, uning'inize kwa mti wa mkomamanga au mti wa mtende, ndio utumie kuning'inizia hiyo wafu. Usishike kwa mkono, usishike kwa mkono, usishike kwa mkono, sababu viumbe wakiteremka utapigwa shoti, utaparalyze. Unakuja na nguvu ya umeme, utapigwa shoti, utaparalyze. Kwa hiyo usishike kwa mkono, pia unasomea, ining'inie huru. Chini yake pale weka kitezo, fukiza mafusho mazuri, upate fusho pazuri. Kuna fusho inaitwa ambari ya mawali, ama upate ubani mchanganyiko zile zuhura maka nyingine nzuri nzuri. Kuna fusho maalum na kufukiza hapo chini, ambalo hilo litakuwa ni vizuri zaidi. Washa na udi mkali, mfano udi wetu unaita udi gani? Udi Saiflola ama Metroflora, ule udi wa vumbi vumbi mkali sana. Utasomea jina hilo mara 1111, yani Ahamun Sakakun Halu Yasun, Ahamun Sakakun Halu Yasun mbili, Ahamun Sakakun Halu Yasun tatu, mpaka ufikishe mara 1111. Ukishasomea ikitimia, ondoka, usiguse, acha hapo hapo. Siku ya kwanza fanya hivyo kwa muda wa siku 7 mfululizo, siku 7 mfululizo. Siku ya saba ushasomea ya saba, sasa umesomea ya saba, iache. Ya nane ndio itoe, anza kuivaa. Anza kuvaa hicho kidani chako hicho kibati. Na weka kamba kwenye kamba yako hiyo, ingivaa shingoni, kining'inie kwa ndani huko tumboni, si kifuani, kwa wapi haya. Lakini watu wasikione, si vizuri watakione. Kama mwingine kuonekana mkivaa ataanza kuhoji hiki nini? Mbona kuna nini? Cha msingi wewe kivae kwa ndani. Kivae kwa ndani ya nguo, ndani ya vesti huko, ije nguo yako juu, watu wasikione one. Ndugu yangu, itatoa faida zake.
Na kama ni pete yako, kwa pete inafadhili kwenye kidani ambacho kitakuwa kwa ndani hakionekani, kama hivyo, kama hivyo. Maana pete kwa watu wengine wataweza kuomba kuhojiwa maswali, bwana mbona pete wewe mganga, wewe mchawi. Sasa kuepusha fitna, fanya kwenye kidani kama hivyo inaonekana hapo. Unaweza pia kukiziba hicho kidani, lakini kinazibwa kitaalamu, kinawekewa cover kitaalamu, hilo cover la kuzugia nje, kama vile cover picha ya jua inawaka au picha ya bahari. Mtu akiona mbona picha mbona kidani cha bahari, bahari tu, kidani cha bahari vipi bwana? Mbona napenda tu. Ah, basi kesi imeisha. Kesi imeisha. Lakini kama ni pete inabidi ifunikwe na picha fulani ambayo itengenezwe, either iprintiwe, ifunikwe isionekane. Imeandikwa pale juu pale, hata kipicha cha picha ya jua bado wataka kuhoji tu, mbona pete ya jua, wewe mchawi, wewe mganga, mshirikina, tunaonekana mshirikina watu wa jamii. Sisi watu wa tiba tuogopi, tunafahamika. Sasa wewe mwingine kazini huko, utaweza kuhoji, mbona unavaa kidani? Mbona wenzetu kwa siku hizo mara majua jua, mbona unavaa mapete ni picha ya mwezi? Umevaa vibati vya picha ya mwezi, vipi hatukuelewi? Sasa kuepusha fitna, kiingize kwa ndani ya nguo, kiwe ndani kining'inie kwa mtu aweze kukiona. Vaa nguo zako juu, kile kipo ndani huko, basi kesi imekwisha. Kwa sasa faida zake ni zipi? Nimesema mvumilie kidogo. Faida yake ni kwamba moja, utakuwa na ulinzi mkubwa wa kutosha, ulinzi mkubwa wa kutosha, wa kutosha, hasa muda wote unakuwa umevaa, muda ambao utakuwa umekivaa. Hakugusi yeyote wala chochote kile, awe shetani, awe jini, awe mchawi, yoyote hawezi kugusa, wala uchawi. Faida ya pili, utakuwa na bahati. Hii inafungua bahati na mvuto wa hali ya juu. Ngekewa, michongo itakujia, pesa nini, utakaa ukose pesa. Unashika tu, unakishika, unakisemea, unanuia tu. Basi mambo super haya hapa nanyoka. Mambo yako. Ukiwa na shida na mtu, mtatu kukiziwa haja zako zozote zile. Una shida na mtu, basi unakishika kibaki ndani, unakinuia, unakifikiza kidogo na kaudi kidogo nyumbani kule, unakivaa ndani ya nguo yako, kinakuwa ndani humo. Vaa nguo zako juu. Mfuate yule mtu atakukidhia haja yako bila kusita. Faida ya nne na ya mwisho, inavuta mali na utajiri. Kama una juhudi zako za michongo, shughuli zako, basi inakuwa ni booster kubwa ya kufikia mafanikio yako yale unayotaka, kufikia mafanikio yako ya utajiri, mafanikio ya kupata mali, mafanikio ya kupata pesa kubwa kubwa. Kwa hiyo hii ni booster ya kuvuta mafanikio makubwa makubwa, pesa kubwa, biashara kubwa kubwa, utajiri na michongo mikubwa mikubwa na kazi kubwa kubwa. Kwa hiyo booster ipo kama hivyo. Sawa? Ipo kama hivyo. Nadhani nimeleka somo hilo. Ipo njia nyingine, lakini hii inahitajika uingie halwa. Hiyo ni njia ya riadha. Unaingia unafanya, ushasoma, unatoka na kuendelea na mambo yako. Fika ile muda, jitahidi kusoma katika muda ule ule, siku kila siku muda ule ule, saa ile ile. Kama kila siku saa 1, basi kila siku saa 1 soma. Kama ni saa 7, kila siku soma saa 7, saa 7 soma kila siku kwa muda wa siku 7. Na ukae mahala pale pale, kiache kimening'inia pale pale, usikitoe mpaka siku ya 8 ndio kitoe. Wakati unasoma kuna mambo yatajitokeza, mambo makubwa utashuhudia kwenye kidani, maajabu makubwa, utashuhudia miujiza mikubwa, mahudamu wanapoteremka, utashuhudia vitu vingi vinafanyika vya ajabu hapo. Utashuhudia vitu vingi ndugu yangu. Kuna siri kubwa unazoshuhudia hapo pia hichi kidani kita unasoma hiyo dua. Utaona wewe soma, kiwi wanashuka wale viumbe, utaona mambo maajabu maajabu yanafanyika pale kwenye kile hicho kidani hapo. Allahu Akbar. Siwezi kuelezea, utaona mwenyewe ukifanya. Usiogope, unaona ni kawaida, unaona tu ni kawaida, ndio kazi inafanyika hapo, viumbe wanachukua nafasi yao. Hujaelewa, una swali, una maulizo, fanya, nishakuelekeza. Unashindwa, ukinitafuta mimi utagharamia. Utagharamia gharama nitakazokutajia. Unataka nikufanyie mimi, utagharamia gharama nitakazokutajia huko ukinifuata. Nitakwambia sisemi hapa. Ukinifuata ama sivyo nishakuelekeza.
Kaa chini, fanya mwenyewe. Sijaficha chochote hapo, nimeweka wazi kila kitu. Hiyo ni njia nyepesi, unasomea unafanya shughuli zako. Ipo njia nyingine, hiyo ni halwa, hiyo ni lakini njia nyingine ni halwa. Halwa nafikiri unajitenga kabisa. Sasa hii ni siku moja tu. Ni siku moja tu unaingia ndani. Ukiingia baada asubuhi utoki nje mpaka kesho baada asubuhi, ukimaliza ndio unatoka nje kesho. Kwa saa 24 utakaa ndani saa 24. Ehe, umeelewa eh? So kuna namna yake ya kufanya hapo. Hiyo ni njia ya pili. Hii ndio hiyo nimesema ndio njia nyepesi na ya kawaida. Basi namba zangu zinapita hapo chini kama unavyoziona hapo kwenye screen. Kwa lolote unaweza kunipigia ama kunifuata WhatsApp, WhatsApp call sawa, WhatsApp voice note sawa, WhatsApp message sawa, ama kunipigia kawaida sawa. Ni alama ya kujumlisha 255 744 360 575, alama ya kujumlisha 255 744 360 575. Darasa limekuwa refu lakini kubwa na yenye faida kubwa. Atakayeona uvivu kulisikiliza, kama uvivu basi ya baki Mungu hajamchagua apate faida hii. Ambaye ataangalia mpaka mwisho na kudownload akasave kwenye simu, huyu atapata faida hii. Ni kama huyu Mungu kamchagua katika watu ambao wamechaguliwa kupata faida hii na kunufaika nayo. Assalamu alaikum warahmatullahi.